Karibu mpendwa msikilizaji ndani ya makala yetu inayoitwa Rudi Nyumbani. Kwa leo tuko na emission special. Tutaongelea kazi ya shirika Bridgeway Foundation ndani ya vita dhidi ya ugaidi wa ISCAP ADF. Je, unajua Bridgeway Foundation na kazi yake? Baki chonjo, utajua nini wanafanya na namna gani unaweza shindikiza shirika hii ndani ya miradi zake za kupiganisha ugaidi wa ISCAP ADF. Mpendwa msikilizaji, tuna maongezi kwa leo na Sekombi Katondolo. Yeye ni mkurugenzi nchi wa shirika Bridgeway Foundation Mukongo ama directeur pays ndani ya Democratic Republic ya Congo ama RDC. Sekombi Katondolo ana mengi ya kutuambia na namna gani tunaweza piganisha ugaidi wa ISCAP ADF. Msikilizaji, kumbuka tunapana matabishi ndani ya vipindi vyetu na leo tutapana matabishi tena. Yule atakayetuambia kwa kifupi nini tumesema ndani ya kipindi hiki atapata matabishi. Ukituandikia kwenye WhatsApp hata audio utapata 2 GB ya internet, na ukatuandikia kwenye SMS utapata 500 SMS. Baki chonjo ili upate matabishi yako. Ukitaka tuandikia, namba zetu ni hizi: 0981 811 816. Narudilia tena 0981 811 816, au kunamba tena ingine ni 0834 984 624. Narudilia tena 0834 984 624. Mpendwa msikilizaji, kipindi chetu Rudi Nyumbani ni kipindi kinacho lengo la kukuhimiza namna gani kumaliza ugaidi wa Islamic State nchini Kongo kwa ujumla na katika jimbo za Kivu Kaskazini na Ituri kwa upekee. Lengo la pili, mpendwa msikilizaji, ni kukuhimiza namna gani unaweza kuepuka kuanguka katika mitego ya wagaidi wa Islamic State. Kipindi hiki kina pia lengo ya kukujulisha umuhimu wa kuwapokea wale wanaojisalimisha na wanatoroka porini. Kipindi kimeandaliwa na shirika Bridgeway Foundation. Kwa utangazaji, mimi ni Rigen Kambale.
Pata matabishi mpaka dola milioni 5 kwa habari kuhusu kiongozi wa ADF MTN DRC Seka Musa Baluku. Ikiwa una habari kuhusu Baluku, tuma barua fupi ama SMS na kihini hiki tuzo kwa haki kwenye Telegram, Signal ama WhatsApp kwenye nambari ifuatayo +1 20 27 02 78 43. Narudilia tena +1 20 27 02 78 43. Ujumbe wako utabaki wa siri, unaweza kustahili matabishi.
Karibu tena ndani ya makala yetu. Tumkaribishe basi Sekombi Katondolo na kumbusha kama yeye ni directeur pays wa Bridgeway Foundation Mukongo. Amjambo Sekombi Katondolo, karibu ndani ya makala yetu. Tuambie kwa kuanza, Bridgeway Foundation ni nini?
Jambo. Bridgeway ni shirika la kimataifa ama ONG International yenye inapiganisha ugaidi duniani mzima, lakini kwa sasa tunatumika kwa kesi moja kwa ujumla, ndiyo yenye inakuwa kumaliza ugaidi wa kikundi Islamic State ndani ya Jamhuri ya Kongo ambayo kinachojulikana kama kuwa ADF.
Kuna ma department ama departement ndani ya Bridgeway Foundation, unaweza kutuelezea hizo ma department ama departement na zinafanya kazi gani?
Kwa ujumla nitasema kwamba kuna vipengele viwili. Kuna kwanza ni utafiti yenye kuwa inafanya kazi ya kujua ni nani anakuwa ndani ya kikundi hiki. Kikundi hiki ADF ama Islamic State ndani ya Kongo kinatumika namna gani, kinavutia watu kupitia mbinu gani. Tunataka tujue tena kama wanatosha pesa zao wapi. Pia tunataka tujue ni watu gani ambao wanatumika ndani ya kikundi hiki, na pia kujua tena ni namna gani kikundi hiki kinatumika ama ni mbinu gani wanafuatilia na shabaha lao ni nini.
Sababu gani vizuri kujua hiyo mambo?
Unajua, kumepita tangu sasa naweza kusema miaka 30 kikundi hiki kinakuwa ndani ya pori ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Kumekuwa maendeleo mengi. Kwanza Tunajua kama kikundi hiki kilikuwa na nia ya kusema kinataka kiende kipiganishe serikali ya Uganda. Hiyo imebadilika na tangu mwaka 2017 wamejiunga na kikundi ya Islamic State, na ndio hapo wamebadilisha shabaha lao. Shabaha lao kwa sasa imekuwa ni kufanya khalifa ama kuunda jamhuri wa Waislamu wenye msimamo mkali. Ni muhimu sana kujua hii, kwani watu, jamaa, nchi tujue kama tunapiganisha nini. Ndio kwa maana ni muhimu kujua kama kikundi hiki kinavizia nini, kikundi hiki ni watu gani ambao wanatumika ndani. Kwa sasa tumeweza kujua majina za wakubwa viongozi wa kikundi hiki, tumeweza kujua kwa sasa ni nani ambaye amekuwa eneo gani kwa ndani ya kikundi hiki. Tumeweza kujua sasa wametosha pesa wapi. Hiyo yote ni ya muhimu ili tuweze kupiganisha kikundi hiki. Na najua maana Bridgeway inaweka msimamo mkali ama kujua ni nini na ni nani ambaye anayetumika ndani ya kikundi hiki. Kipengele kingine ni kia DDR, deradicalization. DDR ni kusema watu wajisalimishe na waweze kurudia nyumbani kwao. Na mbele waweze kurudia nyumbani kwao, inabidi waweze kutoa ndani ya vichwa wao hiyo vidonda vya ndani, hiyo usimamo wenye mkali ambao wameweza kuwatia ndani, ili waweze kuweza kujifunza kazi za mikono na kazi za kukua tena wa muhimu ndani ya jamii.
Asante sana kwa hayo maelezo. Nini inaweza kuwa kama resultat ambayo Bridgeway inaweza kushuhudia kwa sasa?
Kwa sasa tuna matokeo mengi kuhusu hiyo kampeni yenye tunaita Rudi Nyumbani. Kwa nini tunasema Rudi Nyumbani? Kwani tunafikiria kwamba tukaweza kufuatana na hali tangu mwanzo wa ugaidi wa kikundi hiki, ndio sisi tunakuja sasa na hiyo ngambo ya kisaikolojia wanaita PsyOps. Tunaweza kuweka pressure na kuwaonesha kama kuna namna nyingine tunaweza kusaidiana na wajeshi tukipiganisha kikundi hiki, na hiyo ndio Rudi Nyumbani. Tunakuja na ndege zinapita juu, zinamwanga vikaratasi ya kuonesha hali ya wale ambao waliokuwa ndani ya kikundi hiki na wametoka na wamejisalimisha. Tunaonesha kwamba ukijisalimisha una maisha mazuri yenye utaanza na utapokelewa mwingine. Na ya pili ni kuonesha ukijisalimisha hawatakufunga, utarudi nyumbani na utakaa vizuri. Na matokeo ni kwamba leo kuna watu wengi ambao wameshajisalimisha na wengine wameweza kurudi nyumbani.
Umeongelea kampeni Rudi Nyumbani, umetuelezea kiloko ambayo mnafanya ndani ya kampeni hiyo. Umeongelea pia ndege ama avion, tuelezee kazi ambazo mnafanya na hizo ndege kwa kupiganisha wagaidi.
Naam, sisi hatuwezi tumika sisi wenyewe, tunatumika tukisaidia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na majeshi ya FARDC. Sasa hiyo inamaanisha nini? Wakati tunatumika na FARDC wanatupatia ma coordinates, mahali ambapo kunaweza kuwa kambi za wapiganaji hawa wa ADF ama wale wa Islamic State ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuna mandege, tuna helikopta moja na ndege pia wanaita petit porteur kwa lugha ya Francais. Sasa hizo tunaweka vikaratasi ndani. Hivyo vikaratasi vinaandikiwa kwa lugha mbalimbali. Kuna lugha ya Kiganda, kwani tunajua ndani ya kikundi hiki kuna wapiganaji Waganda na wakubwa viongozi karibu wote wa kikundi hiki ni Waganda. Na pia kuna vingine vinaandikiwa kwa Swahili, vinasema rudi nyumbani. Na hiyo inaonesha picha za wale ambao waliokuwa zamani ndani ya kikundi hiki na wameitika kujisalimisha. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuonesha watu ambao wangali ndani ya kikundi hiki. Unajua kwamba kwa leo ni ngufu kusema kuna watu wanazungumza na ADF. Ni kikundi ambacho hakiwasiliani na vikundi vingine na hakiwasiliani pia na wakaaji wa miji. Sio kwa hiyo ni ngumu kufika kuweza kuwasensibilize ama kuwajulisha ya kwamba unaweza rudi nyumbani. Sasa kwa hiyo kupitia mandege tunapeperusha hizo vikaratasi vyenye vinavyo sura za wale ambao waliojisalimisha na sasa wamekuwa na maisha mazuri ndani ya jamii. Na tunaomba wale wengine ambao wangali huko warudi nyumbani, wasiwaze ya kwamba wakatoka watawapiga mawe ama watawatupa gerezani ama watawaenda kuwaua. Hapana, ukitoka unajisalimisha kwenye vikosi vya FARDC ama UPDF, tutakupokea vizuri. Na hiyo pia tunaonesha watu ya kwamba kuna hizo vikundi vyenye tunaita UDC Na ndiyo maana unaona nyuma ya vikaratasi hivi kuna miji mbalimbali. Hizo ni mafasi ambazo wewe mwenye uko mpiganaji ukajitosha, utakuta wanamemba wa UDC na watakupokea vizuri na watakubeba kwenye shirika ambazo zinazohusika na usalama.
Tulisikia kwenye mtandao wakaaji wa moja ambao waliona hiyo viratasi walikuwa wakijiuliza hii viratasi vinatoka wapi, wengine wakisema eti vinatoka mbinguni, wengine wakisema eti ni drone imevituma. Unaweza waambia nini wakaaji hawa?
Hizo vikaratasi sio ya wakaaji. Mkiviona mnaviacha, msivichukue, kwani tunajua kwamba mahali tunatupa hizo vikaratasi ni mahali wale wagaidi wanaweza kupita. Mkiona hizo vikaratasi kwenye mjini wenu msivichukue, muviache huko, haiko ya wakaaji. Hiyo vikaratasi ni ya kusaidia wale ambao wangali ndani ya pori waweze kujisalimisha. Na mkiona hizo vikaratasi msiwe na boga, msiwe na woga lolote, mjue ya kwamba ni kampeni ya kuambia watu ambao wangali huko ndani ya pori waweze kujisalimisha na waweze kurudi nyumbani. Hii ni mradi ambao inafanyika na FARDC na UPDF na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na Jamhuri ya Uganda. Vikaratasi haviwezi kutokea mbinguni, haiko mvua. Hapana, ni mradi inafanyika. Tuna program yenye inapangiwa vizuri. Tunajua kama siku gani tunaenda mahali gani ili tuweze peperusha vikaratasi hivyo. Hivyo vikaratasi haviendi vikaratasi vyenyewe. Kuna mara helikopta inapita na mnasikia sauti ndani ya helikopta inasema rudi nyumbani. Ni sauti za watu wale ambao walikuwa huko porini zamani, wamejisalimisha, wanaomba wale wengine wangali huko warudi. Inaweza kuwa ni sauti ya wapasha habari, wanapana nambari zenye watu wanaweza kuita ili waweze kujisalimisha na wapokelewe vizuri. Inaweza kuwa ni sauti ya msemaji wa FARDC anakamilisha watu ya kwamba hiyo ni program yenye inajulikana na vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vikosi pia vya Uganda. Mkisikia hizo helikopta msiwe na woga lolote na msiweze pia kuwaza ya kwamba ni program haijulikane. Na hiyo mnawaomba tena nyinyi wakaaji na sisi wakaaji wote wa eneo hizi ambako tunaenda tukipeperusha vikaratasi hivyo, tuwe kimya na tusiwe na boga lolote, kwani hii ni mradi yenye nakuja kutusaidia ili tuweze kumaliza ugaidi wa hii kikundi cha Islamic State.
Kwa kumaliza, unaweza ambia nini wakaaji wa Nord Kivu na Ituri?
Ni kuambia kwamba tuweze kuwa na imani na tuache kukolabore na kikundi hiki, kwani tunajua kama kikundi hiki ni kenye kikuwa ndani ya pori kabisa na hawawasiliane na wakaaji. Inamaanisha kuna watu wale ambao wanatumika nao ili wawapelekee chakula, wawapelekee telefone, wawapelekee Starlink, wawapelekee vitu yote wanayokuwa navyo lazima kutoka mjini kuibeba ndani ya pori. Tuache kuwasiliana na wagaidi hawa, kwani kuwasiliana nao ni kuwapatia nguvu na ni kuwapatia mamlaka waendelee kutuua. Ya pili, tuwe na imani ya kwamba tunaweza kumaliza ugaidi hii. Tutaimaliza tukipokea wale ambao wanayojisalimisha, tukiwapeleka mbele ya shirika za kiserikali ili waweze kujua ni nani ambaye amejisalimisha kwa ukweli na ni nani ambaye amekuja kuja kufanya ujasusi ndani ya jamii zetu. Tukaweza kuwapokea, tutaweza pia kumaliza nguvu ya hii ADF, kwani wale ambao wanaojisalimisha wanatupatia ujasusi na wanatupatia pia maoni kujua kama kikundi hiki kinaendea namna gani na wanapangia nini kuhusu jamii zetu. Na kwa mwisho ni kuambia kwamba tuendelee kusikia mwito wa FARDC na UPDF na tuendelee kupatia nguvu FARDC na UPDF, kwani ni wao ambao wanaopiganisha kikundi hiki wa ADF ndani ya mji wetu.
Tunafika mwisho wa makala yetu. Ndani ya makala hii tumeongelea kazi ya shirika Bridgeway Foundation ndani ya vita dhidi ya ugaidi wa Islamic State ADF, na pia umejua nini unaweza kufanya wewe kama mkaaji ili kushindikiza kazi ya shirika hii. Kwa hiyo tulikuwa na maongezi maalum na Sekombi Katondolo, yeye ni mkurugenzi inji ama directeur pays wa shirika Bridgeway Foundation Mukongo. Sekombi Katondolo, tunakushukuru sana.
Ni kwangu kwa kushukuru.
Mbele tumalize kipindi hiki, msikilizaji, kumbuka Tunapana matabishi ndani ya vipindi vyetu. Nakumbusha tena, yule atakaye tuambia kwa kifupi nini tumesema ndani ya kipindi hiki atapata matabishi. Ukituandikia message kwenye WhatsApp, hata ukatuma audio utapata 2 GB ya internet, na ukatuandikia kwenye SMS utapata 500 SMS. Namba yetu ni 0981 811 816. Narudilia tena 0981 811 816, ama tuandikie tena ku 0834 984 624. Narudilia tena 0834 984 624. Kipindi kimeandaliwa na shirika Bridgeway Foundation. Mulikuwa nami Rigen Kambale kwa utangazaji. Tukutane tena siku ijayo kwenye redio hii na kwa saha kama na hii na mada mpya. Bye.